Tukiongelea mziki wa hip hop ni mziki ambao umenyooka na taratibu zake na utamaduni wake, ni mziki unaoongea ukweli. Pale msanii anapoimba au anapoongea kitu, basi huwaga wapogo direct na sio watu wa kuficha ficha jambo. Hili ndo limemfanya msanii Fido Vato kusepa na kijiji na kuwa kivutio kwa watu wengi, kuwa ni jamaa asiyeogopa, lakini pia sio mtu wa kuficha ficha mambo. Kama unazingua ni rahisi sana kukuchana, na hili limempa credit kubwa miongoni mwa mashabiki. Huyu mwamba amegonga hit kibao ikiwemo Chuga hiyo ambayo alifanya vizuri zaidi. Video unaitazama ni video ambayo aliruka live jana kupitia mtandao wa TikTok akiongea na mashabiki zake, lakini yeye akiwa yuko nchini Ujerumani. Amepiga nao story mingi, wameongelea mambo mengi, lakini moja ya kitu ambacho mashabiki zake walimuuliza ni vipi kuna uwezekano wa kolabo kati yake na Diamond Platnumz. Na Fido Vato bila yana aliwajibu mashabiki zake kuwa yule ni mshikaji wangu. Kama tunavyojua pia alishapiga kolabo na Rayvanny ambaye pia ni mwanafamilia au naweza tukasema ni mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. Majibu ya Fido Vato haya hapa akiongelea pengine kama kutakuwepo kolabo kati yake na Diamond Platnumz. Hii ni Kiswahili TV.
Simba lama Simba Simba Dangote. Of course Mungu akijalia, so unajua Simba msanii mkubwa. Kwa hiyo salute kwake. Wow, my nigga, come my nigga.
Mtoto yake ni balaa sana.
Hebu mama no, hebu ambia, tell them.
Mungu.
Tell them. Mwambie oza.
Mimi nampa watu wako.
Mwambie oza. Mwambie oza. Mwambie chuga hiyo. Mwambie chuga hiyo. Mwambie chuga hiyo, chuga hiyo. Mwambie ni chuga hiyo.
Alikuwa anaongea naye.
Piga mguu. Ni noma, ni noma, ni noma, ni noma.
Ni bigi unaona kumbe ni balaa.
Yo, chill out, man. They grab you like this.
Ni
Mwambie Oza ni vipi? Mwambie mambo.